Kwa jina naitwa Maftaha Magege, ni mwenyekiti wa Vingweta Family. Nia yetu ya kuja hapa leo ilikuwa ni kuja kutoa misaada au niseme kuja kuwashika mkono ndugu zetu wenye changamoto mbalimbali, especially wagonjwa na wamama wajawazito. Kwa hiyo sisi kama Vingweta tulionelea kuna ulazima au kuna umuhimu wa kuja kuwashika mkono, sio kwa kikubwa, lakini kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Wamama ni mama zetu, tunatakiwa tuwalinde, tuwatunze na kuwaenzi. Sasa leo tumekusudia kuja kuwachangieni japo mpate sabuni. Tunajua jukumu la watoto zile nguo zao zinabadilishwa kwa siku hata mara 6. Kwa hiyo na sabuni na yenyewe inakwenda sana. Kwa hiyo leo tuko hapa kuwasaidia kidogo tulichojaliwa. Tutawagawia sabuni kwa ajili ya kusaidia masuala yenu ya usafi. Hii ni mwanzo. Tunakusudia kufanya zaidi. Na pia tutaongea na uongozi wa hospitali watuambie changamoto nyingine ambazo zimekuwa zikiwafesi katika kutuhudumia au kuwahudumia wananchi wa Vingunguti. Kwa hiyo baada ya hapa tuombe Mungu na mtuombee Mungu, tuendelee kuwa na ushirikiano na upendo ili kuweza kusaidia mengine mengi zaidi. Kwa hiyo leo kusudio letu kubwa lilikuwa ni kuja kuhakikisha ndugu zetu tunawashika mkono, na tulichofanikiwa leo ni kuweza kuwaletea wakina mama sabuni. Pia tuna maji kwa ajili ya wenzetu wanaosumbuliwa na vifua, vikohozi, pia tunayo pale, na mambo mengine mawili matatu kwa ajili ya kusaidia hospitali yetu ili iweze kutoa huduma kwa kiasi ili kupunguza matatizo mawili matatu.
Ni kundi ambalo linajumuisha watu wangapi na dhumuni lake lilikuwa nini hasa zaidi?
Kundi letu lina wanachama 63 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo na dhumuni la kuanzisha kikundi chetu ilikuwa ni kusaidiana kwenye mambo ya kijamii, mfano msiba, mwenzetu akifiwa, wakati ule anapokuwa na jukumu hilo la kufiwa, alafu ukimletea na gharama nyingine, tumeona kwa kiasi fulani tuwe tunamfariji kwa kupitia kikundi chetu. Pia kwa vijana ambao wapo kwenye kikundi hawajaoa, pia anaweza akawa amepanga ratiba zake za kuoa, basi analileta kwetu, tunaangalia jinsi gani tunaweza tukashirikiana naye ili kumpunguzia uzito wa jambo lake.
Lina muda gani?
Na kundi letu limeanzishwa mwaka jana mwezi wa 3. Kwa hiyo mpaka leo lina kama mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Pengine mmeanzia hospitali kwa ajili ya kutoa hizi sabuni na nini na kadhalika. Ni itaishia hospitali tu au mtafanya katika nyanja nyingine?
Kama tulivyosema, kundi letu la kijamii. Kwa hiyo sisi tutashiriki kwenye kila jambo la kijamii ambalo tutakuwa tunaona tuna uwezo wa kushiriki. Kwa hiyo sisi tuko si kwenye hospitali tu, hata kwenye initiative nyingine yoyote ambayo itaonekana kwamba sisi tunaweza kushiriki. Kwa hiyo sisi tuko tayari, tukiambiwa au tukiona sisi bila kuambiwa, tuko tayari kushiriki kwa lolote.
Nini wito wako kwa taasisi zingine?
Wito wangu ni tujitoe. Kutoa, kuna msemo wanasema kutoa ni moyo. Kwa hiyo sisi tumejitoa kwa kiasi chetu, lakini tunaamini sisi kwa uchache wetu kuna taasisi nyingine ambazo zina uwezo na wako wengi zaidi. Pia tunawaomba na wenyewe wasisite. Hospitali kama hivi mahitaji ni makubwa na ni mengi. Sisi tumefanya kwa sehemu yetu, tunaamini kuna mengine mengi zaidi yanahitaji washikwe mkono. Kwa hiyo tunaomba taasisi nyingine na wenyewe wajitokeze, waje wasaidie.
Kwa majina naitwa Coleta Alphonse Mgaya, ni muuguzi na ni mratibu wa mama, baba na mtoto katika dispensary ya Vingunguti. Kwanza napenda kuwashukuru Vimbweta Family kwa kazi nzuri walioifanya ya kusaidia jamii kuleta sabuni, nategemea wataleta hata vitu vingine baadaye. Lakini kwa siku ya leo tunawashukuru sana na kina mama wamefurahi. Hapa nimesimama kwa ajili ya kina mama. Mimi nguvu yangu ni kwa ajili ya kina mama. Na kina mama wamesema nitoe shukurani nyingi, wanatamani hata wao saa hizi wawapashie, wawape maua yenu Vimbweta Family kwa kazi mlioifanya. Hawaamini hiki kitu ambacho mmekileta leo. Wanafuraha sana. Kingine naona mmefanya kazi ya kumsaidia hata rais. Rais na mama yetu Samia Suluhu Hassan aliko kwa kiona hii taarifa hata yeye atashukuru. Kingine ambacho changamoto kubwa ya kwetu hapa Vingunguti, wa mama kuchelewa kuanza kliniki. Kama wamama wapo hapa wanajua hata wao tayari, kwa sababu kwa nini wanachelewa kliniki. Naona hawana elimu ya kutosha, lakini elimu kila siku tunatoa, lakini wanaipata nyingine kupitia TV, kupitia hata hawa Vimbweta Family wakienda huko wakaelimishe jamii huko mnakoelekea, kwa sababu mmesema mnasaidia jamii, mtusaidie kuelimisha wamama wawahi kuanza kliniki mapema. Pale wanapojisikia wana ujauzito waanze kliniki mapema. Mimi nawashukuru sana, tusije tukaongea mengi zaidi, lakini nawashukuru mko rais kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Samia. Na nahisi hata alikuwa atakuwa anawapongeza akiona hichi kitu. Na hivyo vikundi vingine ambavyo viko vya kijamii huko mtaani wajitahidi kuiga mfano huu.
Labda ni madhara gani mtu mama mjamzito anaweza kupata kabla anapochelewa
Akichelewa kuna changamoto nyingi ambazo anazozipata. Kwa mfano, anakosa mahitaji muhimu ambaye mama mjamzito ayapate. Akianza kliniki mapema, kuna dawa muhimu ambazo inabidi azianze, apate kuanzia dozi 2 na kuendelea. Sasa akichelewa, kuna mwingine anapata dozi 1. Kwa hiyo tunahisi yule mama hajakingwa na yale maradhi yaliyokuwepo ambayo yanaweza kumzuia mtoto wake asiyapate.
Kwa majina naitwa Happiness Steven Mbwana. Tunapenda kuwashukuru kwa niaba ya mama wote wajawazito na wamama wenye watoto kwa msaada wenu. Mungu awabariki sana, mlipopunguza Mungu akaongezee.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nikishindwa kusema asante kwako wewe ambao umeisubscribe YouTube channel yetu na kutusapoti pia kwa miaka yote 7. Finally, Icon TV inakwenda kutimiza miaka 7 ya kuanzishwa kwake tarehe 22 Desemba mwaka huu wa 2023. Hivyo kwa niaba ya timu yangu nzima ya Icon TV, nachukua nafasi hii ya kipekee kukushukuru wewe ambaye umeichagua Icon TV kuwa ndio kituo chako namba 1 cha kukupa habari za uhakika, lakini kwa haraka pia zaidi. Happy anniversary, miaka 7 ya kuanzishwa kwetu.